Ujenzi hauwezi isha leo, tutaendelea kujenga. Mheshimiwa Kiborek, tafadhali songa mbele. Haya. Bas, huyu ni Mheshimiwa Kiborek. Huyu ni MP, kijana kama mimi wa kule Mogotio. Amekuja hapa kutusaidia mchango na tumpatie nafasi ya tuongeleshe, si ndio? Wapi makofi ya kukaribisha mheshimiwa?
Bandu beru muri moyo. Murembe. Musangarire. Murembe mosi. Mwami Yesu isomiwe. Bas, kwa majina niliambiwa naitwa Mheshimiwa Kiborek, natoka kule Mogotio. Nimefika hapa pia kupitia kwa invitation ya rafiki yetu Kolo na kupitia kwa kiongozi wetu wa Majority Leader Kimani Ichung'wah na Farouk Kibet. Kama kuna mtu anawapenda watu ya mkoa wa Magharibi Kenya ni Farouk Kibet. Na sijui kama mnajua, kama kuna mtu anawapenda, hata nimekuwa nikimfanyia kazi hapo, nimekuwa nikimfanyia kesi hapo. Ambia hujaifika Mogotio na kila siku uko Western. Nikamwambia nitamstaki kwa Mungu. Nimstaki ama nimsamee? Nimsamee. Bas, yetu tumefika kwa hii shughuli ya kanisa sababu sisi ni watu wa Mungu, sisi ni nchi ambayo tunaheshimu Mungu, na ndio tumefika hapa siku ya leo kushiriki na nyinyi na kusaidiana kwa kazi ya kanisa. Niwaambie ya kwamba watu ya mkoa wa Magharibi ya kwamba hii serikali ambayo tunayo ya Rais William Ruto inapenda na kujali Wakenya wote. Na hatia ambayo Rais William Ruto amefanya ni moja peke yake, to be a nationalist leader, to bring together this country called Kenya, to believe in a project called Kenya. Hiyo ndi makosa amefanya yenye imesumbua watu wengi sana, sababu many people believe that you should lead in exclusion of other parts of the country and other places in this region. And we want to thank the president kwa kuleta hii Kenya yetu pamoja na kuwajali Wakenya pasipo na upande, bonde, milima ama maji ama popote vile. Niwaambie kwamba sisi kama upande hii ya Kenya tunaomba rais na tunazidi kumuomba atusaidie na ile barabara yetu ya kutoka Nairobi hadi Malaba iweze kukua dual, ndio sisi tukiteremka pia hatukwami kwa jam kama watu wengine tukielekea dunia hii ya Kenya. Pia niwaambie kwamba kuna viongozi wengi ambao wako na spirit mbaya, spirit ya ukabila, spirit ya chuki, spirit ya kuseparate watu. Jana rais wetu, juzi last week, rais wetu amesema hii wiki ya kwamba mtoto mwenye amezaliwa Wajir na mtoto mwenye amezaliwa Vihiga na mwenye amezaliwa Mogotio ako na haki ya kupata identity card na services ya Kenya kama mtoto mwenye anatoka Mombasa, mwenye anatoka Kisumu na mwenye anatoka kule kwa Ichung'wah Kikuyu, ili Kenya tuweze kukua Kenya moja sisi wote. Unapata kiongozi who believe in a xenophobic discrimination of other people at the expense of other people. We want to tell them that criminals are anywhere. Terrorists are anywhere. Terrorist wa mwisho alishikwa alikuwa anaitwa Bwire. He was not Muhammad or whatever. Kuna Kipchumba terrorist, kuna Kibet, kuna Kamau. Sababu terrorism is a act of evil spirit. It's not the act of the nationality or a tribe or community. Hii Kenya yetu tunatoka. Pale Kapchorwa kuna Wakalenjin wengi sana wako Kapchorwa. Hapa Uganda kuna Waluhya wengi sana. Hapa ukivuka Lake Victoria kuna Wajaluo wengi. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Na unajua hii wiki hii ni ile wiki ya baba kwenda AU. Na mnajua mmezoea mkisema baba ameibiwa. Mimi mwenyewe nitakuwa agent ya baba kule AU Addis. Mimi nitakuwa agent ya baba kule Addis. Nitaenda kuchunga kura ya baba na kuhakikisha kwamba baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Tubaki sasa na baba moja, baba wa taifa, baba William Samoei. William Samoei.
Ule baba akuwe baba ya Afrika ya mapresident wote 52. Hii shida tuko nayo Kongo, Raila atatatua, wakati William Ruto anatatua hii shida zingine local ambayo tuko nayo hapa Kenya. And we want to ask all of us to move mbele pote pamoja na rais wetu William Ruto kwa kuleta Kenya pamoja, kwa kuleta nchi yetu pamoja. Na msitishike na ile watu wanaongea. Wanasema wameungana, sijui watu watatu, wanne. Hata kondoo ikiungana itafukuza simba. Hata ukutanisha kondoo 1000 itafukuza simba. Ile ni kondoo, tutakula moja moja. Rais wetu William Ruto aendelee kufanyia kazi Jamhuri ya Kenya, aungane na wale viongozi wengine wote. Mambo ya SHA ni mambo ni mawili tu. Mimi jana niliambia watu yangu kule Mogotio, mambo ya SHA hakuna haja uambiwe register SHA. Ngoja mpaka ukuwe mgonjwa ama bibi yako ama mtoto wako akuwe mgonjwa na hauna SHA ndio ujue umuhimu ya SHA. Sababu ile watu wamekuwa na wagonjwa wanafaidika na SHA. Ile mtu hajashikwa na homa ndiye anazunguka hii dunia akitukana SHA na hajapata homa, hajapata hata pimple. Yeye ndiye anaongelea SHA. Wale watu wako na wagonjwa wanashukuru SHA. Ya mwisho nimwambie kiongozi mwingine, nilisikia akiongea kwa Mrembe. Akasema ati nyinyi Western mko wengi, mlipewa ma ministers watatu. Akili ile, wacha nisiseme ni akili aina gani, juu ya heshima tu kwa kanisa. Sisi mahali mimi natoka Rift Valley, kuanzia Nakuru mpaka West Pokot, tuko na ministers wawili peke yake, only two. Nyinyi mko na tatu, hata mko na wengi kuliko sisi. Mbona hajakuja kututetea sisi yetu iongezwe isikuwe mbili, atuongezee tukue na tano ama sita? Akili ingine ya kinafiki ya kuweza kukosanisha Wakenya kwa msingi ya kikabila, na tunataka tuwaambie kwamba siku yao, their day is number. Na lazima 2027 tuthibitishe ya kwamba ni 10 bila break. William Ruto amalize yake, alafu tusonge. Watu wa Western mtakuja kutuongelesha, tutaongea pamoja, tutasonga mbele. Asanteni sana. Na Faruku, usipokuja Mogotio nitakushtaki kwa Mungu.
Mheshimiwa Kiborek amesindikiza kanisa na shilingi 100,000. Nimuite sasa Lunani ambaye ni chairman. Tumpigie makofi Lunani, makofi.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Mimi yangu yatakuwa ni machache. Kwanza ni maneno ya umoja. Tunataka tushukuru ile njia rais amechukua ya kuweza kuweka Wakenya pamoja. Manake baada ya kura 2022 mpinzani wake mkubwa alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Lakini ukiangalia maneno ya AU, Mheshimiwa Ruto ndiye anaenda kumpigia Raila kura. Pili, maneno ya uchumi. Sisi ile inafanya watu wanaanza kuhangaika ni kwamba mkoa huu ulikuwa umebanwa kiuchumi. Walikuwa wameangusha Pan Paper Factory, wameangusha Nzoia, wameangusha Mumias, wamezuia maneno ya dhahabu ya Liranda Corridor. Ili watu wa mkoa huu wawe wapweke, wawe bila pesa, ili waweze kudanganywa kila siku. Lakini Mswahili anasema mjinga anapoerefuka mwerevu yu mashakani. Na hapo ndio sisi tunasema wale wanataja jina Musalia, kabla hujataja jina Musalia, elewa ya kwamba Musalia ni mtu ana uwezo wa kusoma barua iliyo ndani ya bahasha. Ndipo sisi tumeamua tulete hivi vyama viwili pamoja, tuweke Wakenya pamoja, tuweze kutengeneza uchumi wa nchi hii ili kwenda mbele, kila Mkenya aweze kujisikia kuwa raia wa kawaida. Ndipo rais amesema ukipata mtoto wa kutoka kule Busia akiwa Mombasa, anaambiwa lazima arudi Busia ndipo aweze kupata kitambulisho. Na hayo ndio baadhi ya maneno tunaweza kuangazia. Ni lazima tukubali ile njia rais amechukua ni ile ya kumaliza na kurekebisha yale mambo serikali iliyopita ilikuwa imeharibu. Tunaangalia wakati rais aliingia, bei ya mahindi ilikuwa iko juu, bei ya vyakula ilikuwa iko juu, dola ilikuwa iko juu. Sasa hivi Hayo maneno yamerekebishwa. Ndipo tunasema watu wa mkoa huu tutembee pamoja, tuwe nyuma ya viongozi wetu, tusupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Nataka Wakristo mchangamuke, tumpigie makofi Lunani. Wakristo pande hii makofi nisikie. Hebu tupige makofi. 20,000. Sasa wacha niite speaker wa kaunti hii aje aoneshane timu yake na pia atatuitia mgeni wa heshima. Na mimi naomba wakati mgeni wa heshima atafika, kanisa la ADC mtaleta nyimbo kubwa hapa, na kanisa la inaitwa nini? Israeli. Mtaleta nyimbo, sisi tucheze kabisa hapa. Kwa hivyo tukaribishe spika wa sehemu hii kwa makofi. Moja, mbili, makofi. Sogea, onekana hawa.
Abandu inywe mulembe, abandu baviga mulembe, abandu bashamaho mulembe, abandu babanje muri hano, bana befwe itukhunonelilayi. Collins, umefanya kazi mzuri. Mimi niko hapa kama spika wa hapa, nilialikwa na mimi nikaitika, nikasema nitakuja. Lakini kabla sijaongea, lazima nisimamishe wale ndugu zangu na dada zangu ambao waliniwezesha kuwa spika katika hii jamii yetu ya Vihiga. Members of County Assembly, you are ordered now to be upstanding. Those are the members of the County Assembly wakiongozwa na ndugu yangu Mwami Asiaya, ndio huyo MCA Wodanga, akifuatiliwa na my sister Mama Florence. Florence huyo ni MCA wa Musalia Mudavadi nyumbani, akifuatwa na Mwami Zack ako hapa, huyo ndio MCA wangu, akifuatwa na Mama Rita. Rita is nominated by Musalia Mudavadi kwa chama ambayo imejoin UDA sasa, ndio huyo Mama Rita, akifuatwa na Mama Kaisha Vena yuko hapo, huyo mali Mama Dagala yuko, hawezi kumkosa. Akifuatwa na Mwami Wema Bungo Michael Kova Songo, huyu ni rafiki yangu mkubwa. Akifuatwa na MCA wa Chavakali, mama rafiki yangu Mama Florence, huyu anaitwa Yamabere, ukimfuata utapata maziwa, mama mzuri. Akifuatwa na MCA wangu kwa residence yangu Umwami Franklin Kidali Sabatia West. Akifuatwa na Umwami Shanga MCA Muhudu. Akifuatwa na Umwami Wimsi Obosore MCA wa kule Bunyore West ambaye ni anko yangu pia. Akifuatwa na mdogo wangu ambaye ananisaidia kazi katika assembly, mama wetu ambaye anatuombea, mama wa county. Mama karibu. Mwami Asia, who have I forgotten? Vena, I've said. Oh, Fela. Fela, Fela macho inanipita namna gani? Fela Miheso rafiki yangu ambaye ako nominated for youth, alikuwa nominated na Mwami Musalia Mudavadi. Gertrude. Basi. So mimi mwenyewe nimefika hapa na niko na shilingi yangu shilingi 50,000 kusaidia huyu ndugu yangu ambaye anaitwa Kolo.
Acha niite MCA wakuje.
Wacha niite MCS walete mchango yao ikiongozwa na Atiai. Tafadhali kwa taka moja moja. Hebu tumpigie makofi, na watu ya kanisa naomba tupige makofi kwa sababu ya hao viongozi wamekuja kuunga nyinyi. Hebu tumpigie makofi speaker wetu. Watu ya ADC makofi pale, nisikie makofi yenu. Omwami Atiai 5000 makofi. MCA akitoa tunampigia makofi. Sakayo Manyasa 5000. Rita 3000. Shanga 5000. Makofi. Songo 4000. Osore 3000. 5000. Kegode 3000. Yeah? Jalwala 3. Franklin 4000. Asante sana. Kaisha 3000. Fela 4. Mama Mayodi 3. Gertrude 3000. Asante sana. Huyu MCA anatoka kule Malava. Na mimi nataka tuweke makofi ya pamoja, tumpigie makofi. Ameleta shilingi 20,000. Fanyeni hiyo. Sasa nauliza kanisa ya tumuite King ya Kings. Na mimi nataka tunyamaze, tuweke mkono pamoja, tuite Omwami governor wa Bungoma. Kabla ya governor wa Bungoma kuna representative wa governor hapa. Professor, tafadhali njoo hapa. Tusaidie ya governor, mambo iwe sawa. Sema kitu tu alafu tupeane kitu. Sema.
Asante sana. Batiriki bosi, mirembe bosi. Mirembe gandi. Muyanzi. Basi. Khuli anu khulu khuchangira tsikanisa tsisendi baumbakhe makanisa kabe malayi.